Huko nchini Ufaransa bwana, kuna jambo limezuka. Jambo lenyewe ni kwamba rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron anakusudia kuyazuia mataifa mengine kutuma maimamu na walimu wa Kiislamu katika nchi yake. Lakini alipoulizwa na vyombo vya habari kwa nini anachukua maamuzi hayo, anasema ni kile alichokiita kuwa jitihada za kudhibiti itikadi kali. Na rais huyo siku ya Jumanne ya wiki hii amesema kwamba atasimamisha utaratibu huo ambapo nchi kama Algeria, Morocco na Uturuki anasema zimekuwa zikiwatuma maimamu nchini Ufaransa kwa ajili ya kuhubiri katika misikiti mbalimbali. Akasema kwamba sheria mpya inaandaliwa ili kuruhusu uwazi wa namna misikiti inavyofadhiliwa. Na serikali yake imelitaka baraza la Waislamu la Ufaransa kuwapatia mafunzo maimamu wao ndani ya mipaka ya Ufaransa tu na sio kwingineko, na ukisha kwamba Waislamu wote au maimamu sio ya kina nani wote wanazungumza lugha moja tu ya Kifaransa na si lugha nyingine, kwa ajili tu ya kuepuka kusambaa itikadi kali za Kiislamu. Na ikumbuke kwamba Ufaransa kwa uko bara la Ulaya ni nchi ambayo ina Waislamu wengi, takwimu zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo rais huyu anasema kwamba maimamu popote wanapokuwa katika kufundishana imani ya Kiislamu ni lazima watumie lugha ya Kifaransa ili kila Mfaransa aweze kuelewa na sio kutumia lugha nyingine ambayo watu watashindwa kuelewa. Kwa hiyo hilo ndio jipi ambalo kubwa zaidi huko nchini Ufaransa likihusisha imani ya Kiislamu.